Ni wapenzi kwa sasa hivi, lakini inavyosemekana ni kwamba tayari kuna talaka katikati, labda pengine ndio maana sasa hivi wanabaki tu kuwa wapenzi, na of course mahusiano yao yamekuwa ni mahusiano yenye up and downs nyingi, yenye on na off nyingi. Mara tunasikia wamerudiana, mara tunasikia wameachana, so mara nyingi sana ni issue ambayo inatokea, lakini walikwisha pata nafasi ya kufunga ndoa katika maisha yao ya kimapenzi, na katika ndoa yao pia wakapata nafasi ya kujaliwa mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa pili kwa ESMA, lakini nadhani ni mtoto wa kwanza kama sikosei kwa PetitMan. Sawa, hapa namzungumzia PetitMan wa Kuache pamoja na ESMA Platnumz. ESMA Platnumz ni dada yake na DIAMOND Platnumz, na kutokana na DIAMOND Platnumz kufanya muziki, DIAMOND Platnumz kuendesha maisha yake kupitia muziki na kuwa maarufu, pia na yeye dada mtu amekuwa maarufu sana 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 kwenye Instagram sasa hivi. Akaunti yake ya Instagram ina followers sasa hivi zaidi ya milioni 2.3. Sasa kumekuwa kuna upepo wa hapa na pale kati ya PetitMan pamoja na ESMA, na kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni ni kwamba walishapata nafasi ya kufunga ndoa, lakini inasemekana kwamba waliachana kwa talaka kabisa, na of course ESMA aka move on na mambo yake mengine na PetitMan pia naye aka move on na mambo yake mengine. Na kibaya zaidi ama kikubwa zaidi, PetitMan baada kwenye kumove on kwake ni kwamba alipata pia nafasi ya kuoa. Nadhani kuna ndoa zingine kama mbili zilifuatia hapa katikati kabla ya PetitMan kuona no man isiwe case. Ngoja nirudi kwa ESMA, labda pengine ndiye mwanamke ambaye nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, sawa. Na ESMA pia akampokea PetitMan kwa sababu ni mwanaume ambaye ameishi naye kwa muda kidogo, ni mwanaume ambaye pia amezaa naye. Though pia ESMA pia amekuwa na mtoto mwingine pia ambaye alimpata ama alimzaa mapema tu kabla hajakutana na PetitMan. Sasa jana ilikuwa ni Valentine's Day na tumeona mastaa wengi wakiposti ma Valentine's wao na kutuonyesha pia namna ambavyo usiku wa jana ulikuwa. Kuanzia leo asubuhi tumekuwa tukiona videos nyingi sana za namna ambavyo usiku wa jana ulikuwa. Sasa kuna video ambayo inatambaa sana sasa hivi, PetitMan ameiposti katika Instagram account yake pamoja na ESMA pia ameposti katika Instagram account yake.
Namshukuru Mola kanijalia mrembo wa sura hadi tabia, na kila sababu ya kujivunia yeye, yani kila kona umetimia.
Yes, video yenyewe ndio hiyo ambayo inaonyesha PetitMan akimpatia keki of course ya Valentine ESMA, si ndio? Na kukiwa kunasikika wimbo wa Mbosso kwa chini, na of course ni wimbo ambao nadhani wameuchagua kwa sababu labda pengine ya maneno yake pamoja na issue kama hizo. Hii ni video ambayo imepostiwa na watu wengi sana. ESMA ameiposti hiyo video na nadhani yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuiposti, na ameiposti kama dakika 28 hivi zilizopita na kuandika haya, leo ya wakubwa, jana ilikuwa ya watoto. Thank you PetitMan wa kuacha, amemtagi hapo kwa gift, akaweka emoji za love love. Ni posti ambayo ina views zaidi ya 20,000 sasa hivi na comment zaidi ya 126. Moja kati ya watu ambao wamecomment ni pamoja na Queen Darleen ambaye pia ni dada yake na DIAMOND ambaye wameshare baba. Sawa. Mapenzi ni moto moto inavyoonekana kwa sasa kati ya PetitMan pamoja na ESMA. Big up sana kwao na wameonyesha hilo pia. Na wiki iliyopita kulikuwa kuna birthday ya ESMA na of course ikatengenezwa dinner party ya familia na watu wengine wa karibu. Tukamwona PetitMan akiwa pale pamoja na ESMA, of course wakiwa wamevaa sare na walipendeza sana kiukweli, na mambo yalikuwa ni bulbul, wanasema sasa hivi Waswahili, si ndio? Mambo yalikuwa ni bulbul, au sio? Basi sawa, au sio? Sijajua Valentine kwako ilikuwaje, na sijajua comment yako ama mtazamo wako kuhusiana na video hiyo ama kuhusiana na story hii, kuhusiana na zawadi ya PetitMan kwa ESMA. Acha mtazamo wako kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado. Hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele pia kama bado, hiyo ni bell notification, itakufanya uwe karibu zaidi na sisi, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii.